Wakizungumza mbele ya viongozi wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara katika tamasha la Nyama Choma Festival lililowashirikisha maafisa usafirishaji maarufu kama bodaboda na madereva bajaji, wanaeleza kuwa kwa sasa ushirikiano na jeshi la polisi uko thabiti, hali iliyosaidia kupunguza vitendo vya uhalifu ukiwemo uporaji wa pikipiki.
Katesh tulikuwa tuna changamoto ya kuibiwa sana pikipiki, lakini toka tumeungana sisi na polisi, na niseme wazi, sasa hivi Katesh karibia tunasahau kuibiwa pikipiki, na anayejaribu kuja Katesh mwambie hufanikiwi.
Ukiweza kukaa na maafisa usafirishaji namna hii kama ulivyokaa nao, ukawafundisha polisi jamii na mbinu za kuwatambua wahalifu, maana yake mkoa wako wa Manyara utakuwa shwari.
Kamanda wa polisi mkoani hapa George Katabazi amewapongeza madereva bodaboda pamoja na bajaji kwa ushirikiano wanaoonyesha.
Tunashukuru kwamba mmeonyesha ushirikiano wa dhati katika kutanzua, kupambana na kuzuia uhalifu mkoa wa Manyara, lakini kwa upande wa wilaya ya Hanang' imekuwa mfano wa kuigwa. Haya mashirikiano lazima niwashukuru, lakini niombe bodaboda tuendeleze haya mashirikiano vile vile na utii wa sheria bila shuruti.
Mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Manyara Fredrick Mpolo akawataka bodaboda kutii sheria bila shuruti.
Matukio mengi, mwendo kasi bila sababu, overtaking, baada ya kuovertake ambako upande wa kulia una overtake kushoto. Tuzingatie zile sheria. Mishkaki, abiria watatu na kuendelea, unakuta pale utakosa balance. Kutokuvaa helmet, hiyo ni changamoto.
Kutoka Hanang' mkoani Manyara, mimi ni John Walter.